Pia hata Allah subhanahu wa ta'ala ameitahadharisha mno kwamba Allah anasamehe dhambi nyingine, hasamehi dhambi ya ushirikina kutokana na ukubwa wake. Lakini pia tumetoa mfano wa sisi tu wana Adam, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhambi hii kwa nini haisamehi? Tukasema kama mtu amemaliza tu ujenzi wake wa nyumba, labda sehemu yoyote ambayo alikuwa anafanya ujenzi wa nyumba, nyumba ile amejenga yeye mwenyewe peke yake, akushare na mtu yoyote. Baada ya kumaliza nyumba ile, amehamia kwenye nyumba ile, wiki hivi anakuja mtu mwingine anakuja na gari imesheheni mizigo yake, fenicha zile zake za vitanda, masofa na nini. Anakuja katika ile nyumba ambayo wewe umejenga, anakuambia kwamba na mimi nahitaji kuishi katika nyumba hii. Unamuuliza, vipi, mbona sina taarifa zako? Anakuambia mimi pia nimeshiriki katika ujenzi wa nyumba, wakati hakushiriki kwenye ile nyumba, wakati unajua kabisa wewe umejenga ile nyumba peke yako. Kwa hiyo huwezi kumsamehe huyu kuishi katika hiyo nyumba. Basi hivyo pia ndio mfano Allah subhanahu wa ta'ala, yeye khalaqa kulla shay, ameumba kila kitu duniani. Ameumba bahari, ameumba matunda, ameumba mimea, wanyama mbalimbali kwa ajili yetu sisi na Adam. Amechukua jukumu hilo yeye Allah la kutoa riziki, kila kitu, manake mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anachukia sana kuona eti mwanadamu anajitengenezea irizi, kwa mfano irizi ambayo ukiichoma moto inawaka, au anajitengenezea kitu ambacho kwa mfano pete ambayo ukiibonda ukiiponda inapondeka. Anaifanya eti hiyo ndio ambayo imechukua nafasi yake Allah, sifa yake Allah ya kutoa riziki na ya kumlinda. Kwa hiyo waja kuona kwamba shirki ni katika madhambi makubwa makubwa mno, lakini shirki yenyewe imegawanyika sehemu mbili kama tulivyosema, mashekhe wamegawa shirki katika sehemu mbili. Kuna ashirkul akbar, shirki kubwa, wa shirkul asghar, na shirki ndogo. Shirki kubwa hii inamtoa kabisa mtu katika Uislamu mpaka atubie toba ya kweli, ataubatu nasuha, ambayo hii sasa ni kama hivi tulivyosema, mtu kujitengenezea kibuyu chake au sanamu yake akawa analiabudu, au jini wake akawa anamwabudu. Lakini shirki ndogo ni ambayo Mtume sallam aliwaeleza masahaba kwamba anachokihofia zaidi kwa masahaba, ambacho na ndio sisi pia Mtume alikuwa akizungumza na sisi, ni shirki ndogo. Masahaba radhiallahu anhu wasema, wama shirkul asgharu ya Rasulullah, shirki ndogo ni ipi? Mtume akasema arriyau ni riya. Sasa riya ni kufanya mtu matendo ya kheri baada yote akaifanya,